Mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, wakati ambapo tunapata taarifa kutoka mashinani, zikiwa ni taarifa kutoka kaunti mbalimbali humu nchini, ikiwa siku ya leo tumekuandalia mengi tu kutoka kaunti mbalimbali humu nchini. Hebu kwanza na tupate vidokezo.
From investigation is that in the night he took a crude weapon and smashed the head of the wife while she was asleep.
Mwanaume mmoja amuua mkewe na mwanawe mwenye umri wa mwaka mmoja kwa kuwadunga kisu baada ya ugomvi nyumbani. Mshukiwa wa mauaji ya mtaani Eastleigh afikishwa mahakamani.
Tunatarajia 15 million kulingana na idadi yenye tumeweka kwa system yetu. Iwapo kila mwanabodaboda atalipa shilingi 500, tunaweza pata milioni 15.
Wahudumu wa bodaboda kaunti ya Bungoma kulipa ushuru ili kusaidia serikali ya kaunti hiyo kupiga jeki miradi yake. Na matangazo haya yanarusha kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Lookuptv, na katika Twitter utatupata @lookuptv. Mimi wako Lameck Aungo. Hali ya sintofahamu imetanda katika kijiji cha Kiambogo, eneo bunge la Gilgil, baada ya mwanaume mmoja kumuua mkeo na mwanawe mwenye umri wa mwaka mmoja kwa kuwadunga kisu baada ya ugomvi nyumbani. Kamanda wa polisi Peter Mwanzo akisema kuwa jamaa huyo alitekeleza tukio hilo mkeo na mwanawe akiwa wamelala.
It is very unfortunate that last night, this morning we got a report of a scene of murder at a place called Kiambogo, Mama Store, ambapo it's within Elementaita in Gilgil. Kuna mzee mmoja, the history is that they have been having some domestic issues with the wife. I understand the man wants to sell some property and the wife is opposed to it as a family. And last night, it is reported from investigation is that in the night he took a crude weapon and smashed the head of the wife while she was asleep. And he went further, took a knife, and unfortunately, very unfortunate, that he stabbed a 2-year boy to death, kijana wake. Wale walikuwa wakubwa waliwafungia, then he disappeared. So police are already on the ground. They are investigating that scene. We have visited there, we have processed the scene, and we are looking for the man. So basically that's all what I can mention for now. And maybe to encourage families to know how to resolve their domestic issues, which is in a non-violent way. And we have collected the body, we have taken to the hospital for post-mortem and other police processes.
Tuliweza kusikia nduru, watoto wakipiga nduru kwa hii boma. Sasa tukatoka tukakimbia. Kufika hapa tukakutana na kijana ambaye huyu kijana anaitwa Jemo. Jemo alikuwa anagonga mlango kutoka kwa nyumba, kwa vile mlango alisema ilikuwa imefungwa na nje. Sasa akawa anagonga mlango, kabla sijafika nikiwa tu bado niko hapa nje. Shosho naye amefika hapa. Jemo akatoka kama ameshika mtoto wao, akasema mtoto wetu amekufa na mama pia ameuliwa.
Tukiachana na hayo ni kwamba uchunguzi wa mwanzo unaonyesha uendeshaji gari kwa kutumia gia ya wastani ama neutral gia ndicho chanzo cha ajali iliyohusisha matatu mbili na trela eneo la Ngata katika barabara kuu ya Nakuru hadi Eldoret na kusababisha vifo vya watu 10. Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Peter Mwanzo amethibitisha uchunguzi uliofanywa na huduma ya polisi kwa kushirikiana na mamlaka ya KeNHA, huku wakibaini kwamba kuendesha gari kwenye mteremko kwa kutumia gia ya wastani hutumika sana mara kwa mara na madereva kwa nia ya kupunguza matumizi ya petroli. Aidha, amekashifu hatua hiyo na kuwataka madereva kuwa waangalifu zaidi hasa wakati wa msimu huu wa sherehe.
Tumeketi chini kama kamati na kitengo cha polisi pamoja, tuko na watu ya NTSA hapa, na hakika tutaenda kuweka measures kali zaidi.
Maana kuna sheria kwamba yule atakayesababisha ajali ya kijeuri, ajali ya kijeuri kama hii, there is law. Kuna sheria ambayo inasema hata license yake itakuwa revoked. Kwa maana hatutakubali watu wanaendelea kuua watu na wanatembea tu vile ovyo ovyo. Na sababu kubwa ya ajali hii kutokana na uchunguzi wetu ni kitu kinaitwa free wheeling. Free wheeling. Mtu anaweka lori yake ama trailer yake huko juu, asave mafuta ya shilingi 200 ama 2000, anakuja kuua watu sababu anatembea na spidi ya juu sana. Na hii gari ikiwa katika free wheel, kuidhibiti inakuwa ngumu sana. Inapasa kila mtu ajue kwamba this is a black spot. Hii ni black spot, na as you approach it, you must approach it with a lot of caution, a lot of caution.
Na najua wakati huu unapokaribia sherehe za Krismasi, watu wanakuwa na haraka nyingi, na tungependa kuomba wale waendeshaji magari, madereva, waangazie mambo ya usalama barabarani. Ya pili, pia wale waendeshaji pikipiki wazingatie mambo ya usalama barabarani, na abiria pia wako na haki. Kama madereva wanaendesha gari kwa njia ambayo ni isiyofaa, pia wako na ruhusa ya kuwakataza wasifanye hivyo, kwa sababu tunataka kila mtu nchi hii awe hai, asifariki njiani. Tungependa wale wanakuwa na safari ya mbali ama ya karibu wajipange mapema ili wasiwe na haraka katika barabara na kuangamiza.
Kwingineko ni kwamba Mahadi Mohamed Farah, mshukiwa mkuu katika mauaji ya Abdi Fatah Hassan Bare katika eneo la Eastleigh jijini Nairobi, hatimaye amefikishwa mahakamani mbele ya hakimu Masi Maringo kujibu mashtaka ya mauaji hayo. Farah anakabiliwa na shtaka la kumuua Hassan Bare kwa kumdunga kisu kifuani kufuatia mzozo wa kibiashara. Ombi la upande wa mashtaka la kutaka muda zaidi wa uchunguzi lilikubaliwa huku mshukiwa akibakia kizuizini kwa siku 6 zaidi. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 22 mwezi huu wa Disemba.
And I reckon that indeed bail on bond is a right that is availed to the accused, whether he or she applies for the same or not. However, this right may be suspended or taken away in instances where the court is provided with compelling reasons to do so. I'm guided by the case of Republic versus Danson Bunya and another. This is CR 26 of 2008, whereby it was held that the burden is on the prosecution to prove these compelling reasons to deny bond. And I find that in this case, the prosecution has justified why the respondent should be denied bond with the evidence of the documents furnished before court and the testimony of the prosecution witness. On this regard, therefore, the earlier bond terms given to the respondent are hereby suspended pending completion of investigations. The application for 7 days had earlier on been given, so the same is granted as prayed.
These are a murder case that has touched the community, the Somali community in Eastleigh, and it has a very high stake. So the magistrate actually agreed with the ODPP and the victim that the accused, Mr. Fatah, has to be detained for 7 days to allow the IO to complete investigation. You note one of the public interest issue that is coming up nowadays is the competency of the ODPP and the DCI to complete investigation. So I think the court is taking a public notoriety and judicial notice that investigations have to be completed and have to be done well so that we don't have a sabotage case, a case that goes and doesn't have.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba vijana katika kaunti ya Samburu wameanzisha operesheni ya kutoa habari kwa vijana wengine kwa nia ya kupambana na ukeketaji wa wasichana. Wakiongozwa na mshauri wa vijana katika kaunti hiyo Frank Leseketet, vijana hao wanapania kuzuru vijijini kuwaelimisha wasichana.
Having today is a conversation dialogue with young people on how to end FGM by actually 2030. And the focus that we have is we have long holidays targeting, and we have our girls at home. They are exposed to risk of FGM and other early child marriages. This is why we want to see today as young people discuss on way forward how we can tackle this issue today and onwards. And today I'm really happy. I'm joined by my colleagues. They are young people from this county who are also committed, like what we are doing. They are ready to work with us, and we need to move way forward.
Hapa Murijoi vijana wameamua kuja mashinani, wakuwe na nafasi ya kuzungumza na wenzao pia wenye hawajapata nafasi ya kwenda shule, kwa sababu Samburu County tuko na vijana wengi sana wenye hawajaenda shule na wako in the youth bracket, na pia hawa ndio wako katika ile risk sana ya FGM zaidi ya wale wenye wako shule, kwa sababu schools are normally a safe place. Kwa hivyo wenye hawajaenda shule are more at risk of being affected by FGM. So the youth have decided to take a step ahead, to lead in this fight against FGM, na wameanza ku involve wenzao, na wameanza pia wako na strategy zao zenye wanapanga vile wata involve communities, vile watakuwa na dialogues na different categories za people at the community level, elders, women, girls, morans na hiyo yote, because we believe that this generation yetu hapa Samburu ya Alkisieku na Alkishami are the ones to really lead and to end FGM in Samburu.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tunachukua mapumziko, tunarudi na taarifa zaidi, usiende mbali.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
So mimi nilikuwa mmoja wa timu kubwa ya Hustler, nagojea mazao yake.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ni awamu nyingine tena ya Bunge la Mwenyeji ambapo tunasikia tu maoni ya wenyeji, hasa wananchi wa kawaida. Je, maoni ni yapi?
Anakwambia wananchi ndio kila kitu. Unaona deep state na system ni wananchi. Unaona vile wamenyorosha watu bana.
Tumeng'oa nanga kwenye Bunge la Mwenyeji.
So ile kitu nasema tunamuomba asituachilie.
With 5.95 million, you can get a 3-bedroom flat roof bungalow at Golden Park, Juja.
Is another day that God has given unto us. We want to talk about how to win spiritual battle.
Though spiritually we don't go physically, but you have to engage the devil.
God is on your side. You have been given victory and you are more than a conqueror in Christ Jesus.
Wow, wow.
With 5.95 million, you can get a 3-bedroom flat roof bungalow at Golden Park, Juja.
Naam, karibu tena katika taarifa zetu kutoka mashinani. Zaidi ya watu 300,000 wakiathirika na makali ya njaa kaunti ya Garissa, kampuni ya Safaricom imeanza shughuli za usambazaji wa vyakula vya msaada katika maeneo bunge mbalimbali na kama vile Balabala na Lagdera, wakati ambapo serikali inaomba washikadau katika sekta tofauti tofauti kuingilia kati kuisaidia wanapokumbana na janga hili la njaa.
Kwa sababu tunajua njaa ni janga ambayo itarudi tena baada ya miaka kadhaa, na kwa hivyo wakati mwingine tutakuwa tumejitayarisha kabisa, ili wakati mvua ikikosa, serikali itaendelea na mpango ya kusaidia wananchi. Tunashukuru serikali kuu kwa ile mpango ya Hunger Safety Net Program ambaye imeandikisha watu wote ambao wanahitaji usaidizi katika Garissa, na kwa wakati huu wale ambao wanahitaji usaidizi zaidi ambaye ni 10,000 households wameandikishwa.
Ingekuwa vizuri sana kuwa tukiungana pamoja, sio tu kuja kutoa chakula hivi, lakini kuangalia ni vipi ambavyo uchumi wa hapa ama kilimo ama ni pastoralism itasaidia watu kuwa miaka inayokuja tusiwe watu tena ambao tunatafuta chakula kuwasaidia wenzetu. Long term solution kama alivyosema NDMA CEO. Tunaomba, na hiyo inawezekana tu kama community iki-identify ni nini ambacho tunaweza kufanya ili tuwe na long term solution ya kuwapa chakula watu wetu.
Tafuteni mradi tunaweza fanya ili every 6 years tusirudi kupeana chakula. Tuwe na sustainable projects ambazo community inaweza jiendeleza nazo.
Mkewe naibu rais Dorcas Gachagua amewahimiza wanawake na vijana kukumbatia na kutumia vyema mkopo wa Hustler Fund. Akizungumza katika ushirika wa kidini jijini Nairobi, Dorcas aliwahimiza vijana kubuni vikundi vitakavyowawezesha kupokea mkopo utakaowawezesha kuinua biashara. Wa bodaboda katika kaunti ya Bungoma wameanza kulipa ushuru ili kusaidia serikali ya Gavana Ken Lusaka kupiga jeki miradi mingine ya serikali. Wahudumu hao hawajakuwa wakilipa ushuru tangu ujio wa janga la corona.
Kulingana na Bernard Mchanga, afisa kutoka idara ya ukusanyaji ushuru kaunti ya Bungoma, walisitisha shughuli ya kukusanya ushuru kutokana na ujio wa corona, hali iliyochangia kudorora kwa sekta ya uchumi.
Kweli hakuna yeyote kwa hii mwaka yenye amelipa, ndio tulikuwa tuna sensitize wana bodaboda walipe. Kuna huko miaka ya huko awali wamekuwa wanalipa, lakini kwa sababu ya ni COVID, na alafu kitu ya pili tulikuwa na elections, ili tukawa ni kama kuna tukawa hatukuwa tunasisitiza zaidi. Hiyo ndio ilikuwa changamoto zaidi, ikafanya wanabodaboda wetu wakawa hawalipii. Lakini kwa sababu tumeshapita uchaguzi, umepita sasa, hiyo ni tumeweka katika sahau. COVID pia iliisha yenyewe, ilienda tu vile ilikuja ikaisha. Tukasema sasa changamoto hizo zimepungua zikaenda mpaka zikaisha. Sasa wacha tuwabili kwa bodaboda waanze at least kurudia mahali tulikuwa.
Sekta ya bodaboda pekee kaunti ya Bungoma huchangia hazina ya kaunti kwa zaidi ya shilingi milioni 15 kila mwaka. Ndiposa idara ya ushuru imetoa wito kwa kurejelewa kwa mpango wa kuwatoza ushuru.
Tunatarajia 15 million kulingana na idadi yenye tumeweka kwa system yetu. Iwapo kila mwanabodaboda atalipa shilingi 500, tunaweza pata milioni 15, ambapo ukiangalia inaweza kusaidia mahali pakubwa sana kwa serikali ya kaunti ya Bungoma. Bodaboda yeyote mwenye atapatikana kwa barabara akiendesha motorbike, akifanya biashara ya kubeba na alafu na labda hajalipia hiyo ushuru by that 1st March 2023, then itakuwa ni kama atatoshwa penalty ya 100%.
Hiyo itakuja like atalipia shilingi 500 ya awali na tena alipia shilingi 500 ya ziada yenye inagharamia penalty. Hiyo ni kuanzia tarehe mosi Aprili 2023.
Lakini je, mhudumu wa bodaboda anafaa kulipa ushuru wa kiwango kipi? Alex Kisuya ni kiongozi wa bodaboda kaunti ya Bungoma.
Pesa yenye county government imetuwekea ili kutusaidia sisi kama wanabodaboda, kwa sababu wameona wanabodaboda tuko na loans na wengine wanaendesha pikipiki za wenyewe. Sasa kupata shilingi 500 ni rahisi. Alafu mimi nawaambia wanabodaboda kama pikipiki ni ya mtosi, wacha mtosi aende alipie hiyo pikipiki sticker. Asiweke ati wewe kama unaendesha, kwa sababu wewe unaendesha pikipiki leo, kesho umefutwa, ukilipa kesho yake utafutwa, unaenda kwa pikipiki nyingine, mwingine anakuandika unasema ulilipa sticker. Hapana.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Naam, kufikia hapo sasa tumefika tamati mwa taarifa kutoka mashinani. Saa 10 kamili kuna trending news na hata saa 12:30 kuna taarifa zaidi. Mitandao yetu ya kijamii ni wazi kwako kwa ajili ya kupekua pekua uweze kujua ni kipi hasa kinachoendelea pale na hata kurusha ujumbe wako katika kuboresha mawasiliano. Nimekuwa wako Lamech Aungo, tukutane tena wakati mwingine.